Karibu tena katika kipindi hiki cha simulizi za kujikumbusha uchaguzi mkuu wa Tanzania uliomalizika mwezi Oktoba tarehe 28 mwaka 2020. Katika kipindi hiki cha leo ambacho kinaletwa kwenu na Patrick Nigula kutoka katika studio zetu za Columbia, South Carolina. Hii ni Swahili Villa Online TV ikishirikiana na American Swahili News katika studio zake za hapa Columbia. Tumewatayarishieni kipindi ambacho tutajikumbusha na kuwaleteni simulizi na matukio mbalimbali ambayo tutayacheza na kuonyesha katika upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jinsi walivyoshiriki katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2020. Kwanza tu hebu tumsikilize huyu aliyekuwa ni mgombea wa kiti cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Lissu alivyokuwa akiongea na wananchi katika mkoa wa Singida. Hebu tumsikilize Tundu Lissu.
Ogigupeta mang'onyi sibona ibara hali yorega. Ocho ni moja soka hana. Sasa leo ratiba iko Tanga na Kilimanjaro Same, lakini tunaenda Dodoma kwanza. Hatuna mafuta ya kutosha, maana inabidi tuweke mafuta penye kiwanja cha ndege kikubwa. Kwa hiyo tunaenda Dodoma kuweka mafuta ili tuende na ratiba ya Tanga, Handeni, baadaye tuende Same. Kesho tunafunga kampeni na kesho kutwa ni uchaguzi. Sasa nyie watu wangu, mimi sina wasiwasi na nyie. Nataka mfahamu hilo. Mimi sina shaka kabisa kabisa kwamba mnajua cha kufanya. Ninachowaombeni ni kimoja. Kesho kutwa tumalizane na CCM. Tumalizane nao. Yaani wasitushinde kwenye kituo hata hiki, wasitushinde kwenye kijiji hata hiki, wasitushinde kwenye kata hata hii, na tuwapige jimbo zima. Unanipata? Kwa hiyo na waombeni kama ambavyo nimesema, sina shaka na nyie, sina shaka na ushindi wetu. Nachowaombeni ni kuhakikisha kwamba tunawashinda kwa namna ambayo hawatadiriki kuiba, hawatapata mahali pa kuanzia. Tukiwashinda kila kituo, kila kijiji, kila kata, jimbo zima, hawatapata pa kuanzia kuiba. Sawa? Lakini iwa feri anje kunyia pai na pale na pale, unawapa nafasi ya kutufanyia fujo. Na wana njama mbaya sana, wana njama mbaya sana. Na njama yao kubwa ni kuzuia mawakala wetu kuingia kwenye vituo au kuwafanyia vitimbi vya kuwatoa kwenye vituo vya kupigia na kuhesabia kura. Sasa mawakala wetu ni wajuaji sana. Wajuaji na ujuaji ni jambo jema. Sawa sawa? Yaani leo himanyi yani sio sawa sawa. Ndio. Lakini kama mjuaji ni sana. Mawakala wetu.
Nchi hii waweze kufanya biashara kwa uhuru bila kunyanyaswa na kunyang'anywa mali zao, ili wafanyabiashara wetu wadogo wadogo, bodaboda, mamalishe, kila mmoja wetu asiuziwe vitambulisho vya wizi vile, ili tusinyang'anywe mali zetu na TRA kwa kufilisi wafanyabiashara wetu. Sawa sawa. Asante, asante Moshi. Sasa wasiyependa kaja. Sasa naomba tusikilizane. Moshi, nisikilize tafadhali. Naomba nisikilize tafadhali Moshi, tafadhali, tafadhali. Moshi, tutarudi tena, nitarudi tena Moshi.
Mbeba maono wakimbize.
Kwenda kununua nyavu na kuzipeleka majini, zinachomwa nyavu, watu wanafilisiwa. People. Leo wafugaji wa ng'ombe hawana ardhi ya kulisha mifugo, hawana sehemu yoyote ile, ng'ombe zao zimefilisiwa. Leo hakuna kwenda porini kukata mkaa, hakuna kwenda porini kukata ubao. Hali ni mbaya kwenye nchi hii, ni kwa sababu ya utawala mbovu. Watu wakachezeshwa yena yena. Naomba tusikilizane vizuri, wanawake wa taifa hili, wanawake wa Tanzania hii, tuna amri moja. Wanawake kwenye nchi hii tuko wengi kuliko wanaume, lakini wanawake tuna uwezo wa kuwakomboa waume zetu. Wanawake tuna uwezo wa kuikataa CCM. Wanawake tuna uwezo wa kurudisha katika waume zetu kwenye hali ya usawa.
Waeleze hizo kula. Kwa nini? Kuwa neutral. Jeshi la polisi kuwa neutral. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Wewe haki zetu kwa nini unatupotezea?
Viongozi wetu wanapotuambia mazuri uliyotenda, Watanzania ni uoga. Uoga wa kujitakia. Si kwamba wanazuiwa. Uoga wa kujitakia kusema kwamba hilo hatukubali. Na huo uoga umetapakaa katika mahali pengi, katika vyuo, katika nyumba za watu. Wanasema wanaogopa, wanaogopa. Ni kama wanaogopa vivuli vyao. Kwa hii tabia ina kwa kweli ningeomba Watanzania tuache. Tuwe huru tuseme, hatujazuiwa kusema. Tuone huyu anayetuzuia kusema ni nani.
Unadhani uoga wa Tanzania unatokana na nini hasa?
Uoga wa Tanzania unatokana na ujinga. Nadhani kiwango kikubwa ni ujinga. Unajua, kama hujiamini, mtu anaweza akakutisha tu ukakimbia.
Kama hujiamini unaweza ukakimbia kisiki. Gizani kidogo ukaona kisiki ukakimbia ukasema ni mchawi. Nadhani ni kutokuelewa. Na moja ya tatizo letu ambalo Mwalimu alijaribu sana ni kutujengea Watanzania uelewa. Kwanza kujielewa, wewe ni mtu kama mtu mwingine, pamoja na ile kiongozi wako ni binadamu kama wewe na ametokana na ridhaa yako wewe. Sasa utakuwa mtu wa ajabu, unamchagua mtu akuhudumie na amekuja kukuomba umchague, alafu kisha mchagua unageuka unamuogopa. Wewe utakuwa ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo ndiyo naambia Watanzania, wewe unamchagua mtu, unamchagua rais, unamchagua mtu baadaye anakuwa waziri, waziri mkuu, alafu unageuka unamuogopa. Kwa nini?
Watoto wako wametaabika kwa miaka 5, wametaabika wote bila kujali dini zao wala vyama vyao. Baba, kaweke mkono wako uliokoe taifa hili, katuondolee watesi wetu walioumiza watoto wetu, walioua watoto wetu, walioua uchumi wetu, walioua matumaini ya Watanzania walio wengi. Baba, kairejeshe furaha kwenye taifa hili, kawape watu wako hawa ujasiri, ujasiri wa kukutambua wewe Mungu tunakuhitaji katika uongozi na utawala wowote, na kwamba wafalme Baba, wafalme Mungu wetu wanaletwa na wewe kwa sababu una makusudio maalum, na hata hao tunawaombea Mungu kawaondoe, uliwaleta ili tujifunze. Baba, miaka 5 tumejifunza, na tusifanye makosa tena tukaende kujifunza kwa mara nyingine. Mungu tuongoze ili tukabadilishe taifa hili, furaha ikarejee pale penye kilio, tumaini likarejee pale penye kukata tamaa, nguvu ikapatikane pale penye udhaifu. Kawezeshe Baba wale wote wanaokusudia kufanya maovu na mabaya kwenye uchaguzi huu, Mungu kawakate miguu yao wasiweze kufanya tena, wakazungumza kwa ndimi 70 milioni 70, ili hatimaye wale wenye kupenda haki uliochagua wewe Mungu wakapate kibali kuongoza nchi yetu. Wasaidie Watanzania hawa waingie kwenye uchaguzi, ndugu zangu wa Hai na hata wa nchi nzima, ukaliunganishe taifa hili, tutoke salama baada ya uchaguzi. Zuia hila zote za kudhulumu uchaguzi huu, kwani Mungu zitaichafua nchi yako kuingia kwenye machafuko ya umwagaji damu ambayo tunakuomba Mungu wetu katuepushe. Tunakuomba haya yote, kawaweke Waislamu salama, kawaweke Wakristo salama, na hata wapagani kawafungue ndimi na nyoyo zao, wakakukujue wewe kwamba ndio muumba wa mbingu na nchi. Tunaomba yote haya tukikukabidhi nchi yetu tukisema amen.
Mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe ndo anamalizia niseme tu simulizi za kujikumbusha uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020. Ni kipindi ambacho tumekukusanyieni niseme tu matukio ya upande mmoja wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyotokea wakati wa uchaguzi mkuu wa Tanzania. Kama nilivyoanza mwanzo wa kipindi hiki, ni kwamba uchaguzi huu ulifanyika mwaka 2020 mwezi wa 10 tarehe 28, na mara tu ya kumaliza kipindi hiki vile vile tutaweza kuwaleteeni kipindi cha upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi CCM na kuwaleteni baadhi ya matukio kadhaa ambayo yalitokea katika uchaguzi huu wa mwaka 2020. Tumebakiza siku kama mbili tu au tatu tuanze mwaka mpya wa 2021. Uchaguzi umekwisha na sasa ni kazi ya kujenga na kuliendeleza taifa letu. Lakini tu ni kwamba tunajifunza tu ni kwamba historia ndiyo inayoweza kujikumbusha na kujifunza yale ambayo tuliyafanya katika kipindi kilichopita na tunaelekea mbele katika siku zijazo. Mimi ni mtangazaji wenu yule yule kutoka Swahili Villa Online TV pamoja na American News ambaye tumekutengenezeni kipindi hiki ambacho ni simulizi tu za kujikumbusha uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka 2020 na tunaelekea katika mwaka 2021. Hatujui yatakayotokea katika mwaka 2021, lakini yaliyotokea mwaka 2020 ni kama mlivyoona, kwa sababu tulikuwa na tukio kubwa sana la uchaguzi wa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais kutoka katika visiwa vya Zanzibar. Tumepata viongozi na hao ndio viongozi wa taifa letu la Tanzania ambalo lilitengenezwa na waasisi kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Rashid Mfaume Kawawa na wengine wengi ambao washawahi kushika nyadhifa za urais katika visiwa vya Zanzibar, Abedi Amani Karume, marehemu Abdul Idrisa Wakil pamoja na viongozi wengine, kwa mfano marehemu Abdul Jumbe, Salmin Amur kama nimelipatia jina lake sawa sawa. Na sasa hivi tunaye Hussein Mwinyi ambaye ni mmoja kati ya vijana ambao tumesoma naye katika shule ya sekondari pale Tambaza. Vile vile niseme tu ni kijana ambaye yuko katika rika yetu, labda ataweza kubadilisha ndoto za Wazanzibari na kuzinyoosha na kuliweka taifa la Zanzibar ili liwe na mwelekeo mzuri katika siku zijazo za uchaguzi utakaofanyika tena Zanzibar mwaka 2025 pamoja na uchaguzi utakaofanyika Tanzania mwaka 2025. Kwa kumalizia tu niseme tu kwamba tunawashukuru wasikilizaji wetu wa vipindi vyetu vya Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News ambayo ni channel yetu ambayo iko hapa katika studio zetu za Columbia, South Carolina, pamoja na niseme tu nimshukuru mtengenezaji wa vipindi vyetu katika studio zetu za Washington DC, mtengenezaji wa vipindi vyetu katika Washington DC Abdul Shatiri. Mimi ni yule yule ambaye ninawaleteni simulizi za uchaguzi mkuu Tanzania mwaka 2020 ni Dr. Patrick Nigula. Kwa hiyo asanteni sana kwa kunisikiliza, na tunamalizia matangazo haya, na katika kipindi chetu kitakachofuata kabla ya mwaka 2021 tutawaleteni vile vile upande wa pili wa Chama cha Mapinduzi CCM. Asanteni sana kwa kunisikiliza.